Nikukumbushe baadhi ya dondoo muhimu kwamba Mwenge wa Uhuru mwaka huu utawashwa mkoani Kilimanjaro Aprili 2, lakini inakuwa ni miaka 60 sasa tangu kuanza kwa mbio za Mwenge mwaka 1964, zinaenda sanjari kabisa na miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar pamoja na miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa hiyo unaweza kuangalia ni mwenge ambao una mambo 60, miaka 60 ambayo ni miaka iliyofanya mambo mengi sana juu ya ambayo tutaangalia juu ya maendeleo ya nchi yetu Tanzania. Na hapa Mheshimiwa Katambi, tunafahamu kwamba umeshafanya ukaguzi wa maandalizi ya Mwenge ambao kwenye uwanja wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
Naam. Ndio. Ndio.
Tueleze sasa hali ipoje?
Mwenge wa Uhuru mwaka 2024, mwaka huu mwezi Aprili, kwa maana mwezi wa 4 tarehe 2, tunatarajia kuzindua mbio za Mwenge. Mwenge wa mwaka huu ni rasmi na ni maalum kidogo kwa sababu unathibitisha historia ya Mwenge wenyewe kwamba sasa ni miaka 60 tangu Mwenge wa Uhuru uanze kukimbizwa, lakini pia ni miaka 60 tangu mapinduzi matukufu ya Zanzibar yafanyike kwa kuondoa utawala gandamizi wa sultani na kuondoa dharau iliyokuwepo, kuweka heshima, kuondoa matumaini, kuleta matumaini pale ambapo hakukuwa na matumaini pale visiwa vya Zanzibar. Lakini pia kwa upande wa bara vile vile katika 60 nyingine ya tatu ni hiyo ya muungano tangu kuungana mwaka 1964. Utakumbuka mapinduzi matukufu ya Zanzibar tulianza kuanza mwaka 61 na baadaye mwaka 64 tulipopata uhuru wa Tanganyika 64 tukapata mapinduzi ya Zanzibar matukufu ya Zanzibar na baadaye kuungana kama Jamhuri ya Muungano. Sasa hizo 63, lakini pia bila kusahau tuna vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hata jeshi la wananchi pia lina 60 sasa.
Tangu lianzishwe, kutengenezwa,
Ukiacha tangu kutengenezwa sasa kwa maana ya kimuungano katika mfumo huo, kwa sababu muungano unakumbuka umezaliwa 64, lakini vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa wakati huo imeingia kwenye yale masuala yote ya kimuungano, utakumbuka yanaingia pale, masuala ya vyombo vya ulinzi na usalama, masuala ya elimu na masuala mengine ya kiuchumi na kadhalika.
Ndio.
Kuna vitu vichache ambavyo haviko kwenye union matters. Sasa zile ambazo ni union matters maana yake zinatimiza miaka 60 pia ya.
Zinatimiza miaka 60.
Kwa hiyo linachagiza eneo kubwa sana. Lakini nini Mwenge na nini maandalizi yetu? Mwaka 1959 utakumbuka Mwalimu Nyerere wakati huo akiwa tu mwakilishi, alikuwa mbunge wa baraza la kikoloni la kutunga sheria, alienda kule na akatoa hoja kwenye baraza lile kwamba sisi Watanzania tunataka kuwasha mwenge na tunataka tuwashe mwenge tuumulike ndani na nje ya mipaka yetu, na lengo kuu pia hapa ni kuhakikisha kwamba tunaleta matumaini pale ambapo hakuna matumaini, tunaleta heshima palipojaa dharau, lakini pia kuhakikisha kwamba kwenye maeneo hayo tunaweka upendo pia ambapo hakukuwa na nini na upendo.
hakuna matumaini na upendo.
Kwa hiyo hii falsafa manake ilikuwa ndio kianzilizi cha kwanza kabisa cha kupingana na serikali ya ukoloni. Kama jinsi ambavyo tulipingana na mkoloni mwaka 61 tukapata uhuru. Mwalimu Nyerere, kumbuka, nafasi yake ya kwanza kabisa ukiacha nyingine za ualimu, uchifu kutoka kwenye familia ile, lakini kumbuka nafasi yake ya kwanza alikuwa mbunge.
Mbunge
Alianza ubunge katika kuwakilisha bunge la kwenye baraza la kutunga sheria la ukoloni akiwa mbunge wa Tanganyika. Na baadaye alikumbuka mwaka 61 alikuja kuwa waziri mkuu wa kwanza.
wa kwanza
Yes. Kwa ajili ya Tanganyika, na ndipo hapo mpaka anapata uhuru, tunakuja kupata uhuru, akaingia kuja kuwa rais wa Tanganyika, na baadaye mwaka 62 kama unakumbuka alijiuzuru kwenye nafasi ile ya waziri mkuu akamwachia Mzee Kawawa. Na yeye akaenda akasema huyu aimarishe chama mpaka mikoani, lakini yeye afanye sasa harakati zile za kuhakikisha tunatengeneza ule utaifa na uzalendo na mapinduzi makubwa, na kupitia Mwenge ilikuwa ni kiashiria chake, kwa sababu ilikuwa ni falsafa kwanza kabla ya chombo chenyewe. Na tulifanya mapinduzi makubwa sio tu kwa Tanzania, lakini mabadiliko na kuondoshwa kwa wakoloni katika kusini mwa bara la Afrika. Nchi nyingi tulisaidia sana katika kupata uhuru. Sasa baada ya hiyo falsafa ile mwaka 64, baada ya mapinduzi matukufu na baadaye muungano mwaka 64 kwenda 65 na kuendelea, ambako yeye aliendelea sasa kuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, na wakati huo akifanya kazi kubwa na Mzee Karume, mzee wetu kule Sheikh Abeid Amani Karume, kwa upande wa Zanzibar.
wa Zanzibar.
Wakawa sasa katika muungano, na wakati huo unakumbuka tulikuwa tuna TANU na ASP.
ASP.
Ndivyo vyama viliungana baadaye, ASP kutoka Zanzibar na TANU kwa upande wa Tanganyika, na vikaungana, na baadaye tukaja kupata sasa hiyo Jamhuri ya Muungano kwa maana ya kidola, lakini kama chama ingebaki kwa Chama cha Mapinduzi mwaka 77, utakumbuka baada ya kutengeneza katiba yake na ili originate pia katiba ya nchi mwaka 77. Na kwenda mbele ndipo hapo tulivyoanza sasa kama Jamhuri ya Muungano, kwa muungano kwa upande wa Tanzania Zanzibar na Tanzania bara. Na Mwenge sasa kwa wakati huo ulikuwa ukiwa unakuwa randi kupitia ile falsafa kupitia ASP na TANU baada ya kuungana, lakini wakapewa vijana. Na utakumbuka mwaka 61 Mwenge alipewa ndugu Luteni Alexander Nyirenda kuenda kuweka mlima Kilimanjaro kwa falsafa ile ile ya kumulika ndani na nje ya mipaka, kuleta heshima pale ambapo pamejaa dharau, lakini pia kuleta upendo palipojaa chuki, lakini pia kufanyaje kuhakikisha kwamba ile taifa kwa ujumla sasa inaangalia.
Kilimanjaro.
Tafsiri yake ilikuwa ni nini? Ni kuleta mwanga ambao sasa ni unaleta maendeleo ya nchi na uchumi. Na baada ya pale ilikabidhiwa kwa Youth League. Youth League ni kama unaona leo UVCCM. Unajua leo vyama vingi vya siasa, nitaeleza hiyo hatua.
Tunazo ngome za vijana huku wengine.
Lakini ngome za vijana, wale wengine wana baraza la vijana, una UVCCM. Sisemi kwa kupendelea, lakini nasema kwamba kwa sababu kwa wakati huo tulikuwa chama kimoja, Na lazima wajue wote, wasifikirie kwamba hili ni swala la chama kwenye Mwenge.
Kimoja.
Wakati huo tulikuwa na chama kimoja, na utakumbuka hata taarifa ya Nyalali ilisema kwamba Watanzania wengi baada ya utafiti walisema kwamba hawatamani kuwa na vyama vingi, lakini kwa mifumo na nini, na Mwalimu Nyerere akasema hata wachache wanaosema uwepo tuwape, kuna benefit of doubt ambayo ilikuwepo.
Hawakutamani.
Kwa baada ya pale kupewa kwenye Youth League, wakawa wanakimbiza Mwenge, lakini baadaye baada ya kuingia sasa mwaka 1992 tukaingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Katika mfumo wa vyama vingi vya siasa ilikuwa sio rahisi kuendelea kuufanya Mwenge kuwa chini ya chama kimoja kama jinsi ilivyokuwa, sababu sasa hata chama kimoja ilikuwa haipo tena. Kwa ukakabidhiwa serikalini kama kwenye idara maalum, kurugenzi ya vijana kwenye ofisi ya waziri mkuu, ambayo ilikasimiwa majukumu na madaraka ya kuhakikisha inasimamia maslahi ya vijana. Moja, kwanza kuwatambua vijana, pili kuwasikiliza, na tatu kuwahudumia. Huo ndio msingi ambao tunao chini ya waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa. Na tatu, msingi mwingine ni kuwalea vijana, kwa sababu ni wajibu wa ofisi ya waziri mkuu kusimamia malezi na makuzi ya vijana. Na nne ni kuhakikisha vijana wanakuwa na uzalendo, wanakuwa na utaifa, lakini